Jinsi ya kuitafsiri ndoto yako kibiblia na jinsi ya kuiombea. Somo lililopita nilifundisha kwa habari ya aina za ndoto, lakini katika somo hili nataka nikufundishe jinsi ya kuitafsiri ndoto yako kibiblia na namna ya kuiombea. Nitaongea zaidi kwa ndoto zitokanazo na Mungu na ndoto zisukumwazo na shetani. Kuna watu wanaota ndoto lakini hawajui maana yake ni nini, na wakati mwingine ndoto hizo zimekuwa zikiwasumbua. Unapoota ndoto ukaona baada ya kuamka ile ndoto inakusumbua sana, ile ndoto inakusumbua, umekosa amani, unajikuta kama unawaza tafsiri yake ni nini, ujue ndoto hiyo ina maana, tena maana kubwa sana katika maisha yako. Tunaangalia katika Biblia kitabu kile cha Danieli sura ya 2 mstari wa 3. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Utagundua kwamba mfalme aliota ndoto na ile ndoto alipoamka asubuhi ilimfadhaisha. Huenda aliota ndoto nyingi zingine, lakini hakuna ndoto ambayo ilimfadhaisha kama hii. Kwa hiyo ndoto inayokufadhaisha baada ya kuamka au inakupa maswali baada ya kuamka, ujue ndani ya hiyo ndoto kuna maana. Ndani ya hiyo ndoto kuna maana. Sasa utaangalia pia katika kitabu kile cha Mwanzo sura 41 mstari wa kwanza, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto na tazama amesimama kando ya mto. Utaendelea mbele, lakini pointi iko mstari ule wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri. Sasa utagundua kwamba alipoota ndoto ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini baada ya kuamka ile ndoto ikaanza kumsumbua, moyo wake ukafadhaika. Utagundua sasa kwamba katika ile ndoto kulikuwa kuna jambo kubwa, na hilo jambo lilikuwa limejificha ndani ya ndoto. Ni nani sasa anayeweza kutafsiri ndoto? Ni nani anayeweza kutafsiri ndoto yako? Kitabu cha Mwanzo sura 40 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana wezaye kufasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Utagundua kwamba kazi ya kufasiri ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu kuweza kuelewa ni nini Mungu ambacho alikuwa akimaanisha. Jambo lolote lile ambalo unaliota, Mungu anaweza kawa na kuonyesha kwa habari ya mambo yatakayotokea, au akakujibu kwamba yale ambayo unamuomba amekwisha kukujibu kwa njia ya ndoto pia. Kwa hiyo inabidi ubadilishe maombi. Au Mungu anaweza akasema na wewe mazingira uliopo, tatizo kubwa liko kwenye nini, au maadui wako wakubwa wako katika kitu gani, au vita unaopigana nao ni vita ya namna gani. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuonyesha kupitia ndoto, kwa sababu nyakati hizi wanadamu wengi tumekuwa mbali na Mungu, huwa tusikii vema sauti ya Mungu kama wenzetu waliokuwa wanamtafuta Mungu kipindi cha zamani. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanasikia sauti ya Mungu dhahiri. Sasa hivi Mungu anatumia njia ya ndoto kusema na watu, lakini haina maana kwamba ndoto ndio kitu cha kukiabudu. Maana nafikia mahali watu wanaanza kuabudu ndoto. No, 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 no. Ndoto haitakiwi kuiabudu, maana ndoto ni sehemu tu ya kukuletea taarifa, na taarifa hizo huenda zikawa za mawazo yako, huenda zikatokana na Mungu au zikatokana na msukumo wa adui shetani kuonyesha ni hali gani ambayo uko nayo kiroho. Kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 25, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amuonyesha Farao yatakayotokea hivi karibuni. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akakuonyesha mambo yanayoenda kutokea hivi karibuni, na kuna watu wamepewa neema ambayo ni kubwa sana. Anaweza kaota ndoto na ile ndoto ikatokea kama alivyoota, lakini shetani alivyokuwa mjanja anaweza kampa roho ya kupuuzia au kusahau, alafu ile ndoto anaona kabisa mambo yametimia kama vile alivyoota, na anakuja kukumbuka kumbe kuna namna Mungu alinionyesha. Sasa ukiona kwamba unaota ndoto na baada ya muda fulani ile ndoto inatimia, wakati inatimia ndio unakumbuka kwamba kuna kitu Mungu alisema na wewe, ujue kuna namna ambayo shetani amekuwekea wigo ili ushindwe kujua ni nini hasa Mungu anataka aseme na watu, ni nini hasa Mungu anataka aseme na wewe. Kwa hiyo shetani anaweza akakuwekea wigo usifahamu ni kitu gani, anakupiga upofu usijue ni nini. Lakini pia kuna watu wanaota ndoto na baada ya kuota ndoto akiamka asubuhi amesahau.
Ujue kama unaota ndoto ukiamka asubuhi umesahau ndoto yako, ujue umeibiwa siri katika ulimwengu wa roho, au unaibiwa siri zako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna jambo lolote lile la taarifa ambalo utalipokea, maanake network yako imekatika. Na kuna watu wengine wanaota ndoto, lakini baada ya kuamka asubuhi anaikumbuka, lakini ikifika baada ya muda fulani anaisahau. Ujue ndani ya ile ndoto kulikuwa kuna jambo la kuliombea, na adui shetani anachokifanya anakuletea mambo mengi ili uweze kusahau na usijue ni kitu gani hasa ambacho inatakiwa ukiombee. Natamani niseme na wewe mambo mengi kuhusiana na ndoto, lakini muda wangu umekuwa utoshi. Tunaweza tukaonana tena kwenye season inayofuata. Natamani nikwambie habari ya ndoto ambazo zimekuwa common sana kutokea kwa watu. Zimekuwa mara nyingi zikitokea na watu wasijue maana yake ni nini. Lakini nitaenda kufundisha namna ya kutafsiri ndoto kibiblia, hata kama ni ndoto ya mafumbo, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, anaweza kutusaidia kujua fumbo hilo lilikuwa linamaanisha nini. Ziko ndoto ambazo zimekuwa common sana kutokea kwa watu. Mtu anaota ndoto anahubiri, anaombea watu. Mtu anaota ndoto anapaa, mtu anaota ndoto anakimbizwa na watu, mtu anaota ndoto anazika ndugu yake, mtu anaota ndoto anarogwa, mtu anaota ndoto anadumbukizwa kwenye shimo, mtu anaota ndoto kuna joka anapambana nalo, mtu anaota ndoto anakula nyama, mtu anaota ndoto anafunga ndoa, mtu anaota ndoto anavamiwa, mtu anaota ndoto anaokota pesa, mtu anaota ndoto amebanwa na vitu vigumu vigumu katika shingo yake, mtu anaota ndoto anapiga kelele. Kwa kuna ndoto nyingi ambazo natamani tufuatilie na tujue maana yake, na utaona kabisa ni nini ambacho hasa kipo, na nitakuhusianisha na maisha yako, utagundua kabisa kwamba kuna ukweli ambao unaendelea na umejificha kwa njia asili sana kupitia ndoto. Mungu akubariki sana, tuonane katika season nyingine itakayofuata itakayoelezea pia jinsi ya kutafsiri ndoto yako na jinsi ya kuiombea. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza ukawa unatamani kuendelea kupata mafundisho haya, unaweza kanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji maombi na maombezi zaidi, nitafute pia kwa njia ya namba hiyo hiyo ya WhatsApp. YouTube channel nitafute kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.